Man, I don't recall the last time nilitumia Facebook, to be honest.
Mm. Wapo watu wanatumia mpaka leo active.
Ila sema unajua mtandao wa Facebook bwana umewainua watu wengi eh.
Mm.
Sana.
Yaani mtandao wa Insta wa Facebook. Yaani umewasave watu wengi sana. Watu wengi mahusiano yao yashakutanaga huko Facebook. Alafu Facebook pia ishalizaga watu wengi sana.
Yeah. Yeah, bo.
Ushakutana yule amekutana picha mtoto mkare.
Picha. Alafu akija muuza machungwa.
Alafu anakuja kukutana ajisemea choza ikijionongwa.
Zai.
Akaona we baba,
We baba.
picha hii na huyu mbona ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo Facebook bwana ishalizaga watu wengi sana, yale ambao wanashategemea kwamba anakutana na mtu ambaye ana sura
Nasema, mbona mnapenda kutufanyia hivyo?
Mambo ni mengi,
kama Chris Brown, alafu anaje kutana na mtu
Zai anakwambia
kapotea njia.
manzi anavutia, lakini alipokuja naambia baba nini, mimi sitaki kununua machungwa.
Jamani, Facebook bana ina historia na watu wengi sana kiukweli.
I know, but
Kwa sababu Facebook ilikuwaga ni rahisi sana watu kwa mnawasiliana. Ila ikifika kwenye kipengele cha kuonana, moyo unaanza kujitafakari, hivi nilivyo kwenye Facebook pale ndivyo utakavyoniona au kuna sintofahamu?
But no, Dada, I will tell you this. Facebook was the realest app to ever happen. Kwa sababu kipindi kile kulikuwa hakuna masuala ya filters, si ndio?
Kabisa.
Yeah.
There were kulikuwa kuna
Si ndio maana watu walikuwaga
Huwezi ukadanganya.
no filters.
mtu anaiba picha ya mtu mwingine ndo anaposti.
Yeah, no filters.
Yeah.
Ndo pale inapotokea mtu umeenda kukutana naye naona mbona wewe kwenye picha sio wewe?
Yeah.
Yaani ushakuza. Kwa sababu Facebook ilikuwa ni rahisi, mtu yuko anaishigi zake huko ukaiba picha yake ukawa unaposti kwako.
I know, right?
Na ni fresh tu. Yaani bali na mtu anakuwa anajua kabisa ni wewe.
Watu walikuwa hawana pia uelewa sana wa masuala ya mitandao kama sasa hivi.
Ile yes.
Yeah.
Yeah.
Yale mambo sio ya kuhakiana kipindi hiyo kulikuwa hamna mambo sio ya huyu kaiba jina la huyu.
Uh-huh.
Yaani kila mtu alikuwa anaingia yeye mwenyewe kama yeye. Alafu baadaye wakajaga wakaanzisha ile option ya kuchat ile. Mna chat sasa hii.
Uh-huh.
Ilikuwa inachukua sana muda maofisini mpaka ikafika kwenye maofisi wakawa wana block kwamba muda wa kazi hauwezi kuna nini.
We, ilikuwa inachukua muda. Hiyo ilikuwaga mtu unaenda internet cafe unanunua nusu saa.
Dada, way back, man.
Way back.
Unamtafuta.
Internet came, bro.
Unamtafuta.
Yes, unaenda internet cafe unalipa nusu saa ulisali moja kukaa kwenye kompyuta pale ili uanze tu kuchat Facebook.
Alafu
You understand?
Exactly.
nusu saa ilikuwa inawahi kuisha.
Of course, yeah.
Ukikaa pale unaongeza tena, unamwambia niongezee.
Yes.
Gone are those days, guys. Yaani ukifikiria, we,
Yaani muda ukiisha tu pale ile screen inajifunga nga.
Inaji hata kama huja log out.
hey,
Kwa hiyo inabidi uongeze muda ili uingie ukalog out.
Kwa inabidi uoga log out.
hey.
Hatari.
Gen Z,
Mambo ni mengi.
Yee,
you know
Na
noma.
nothing about life.
unatoka far away.
Of course, yeah.
Hey.